Mkunga wa jadi Leokadia Samuel, ambaye mwanzoni mwa mwezi huu aliwasaidia wajawazito wawili kujifungua nje ya geti la zahanati ya Kashai katika manispaa ya Bukoba, ambao walifika katika zahanati hiyo kwa lengo la kujifungua na kukosa huduma, na bibi huyo kufuatwa nyumbani kwake usiku na pikipiki saa 9 usiku. Tukio lililosababisha wafanyakazi wa zahanati hiyo waliokuwa zamu kusimamishwa kazi, amejengewa nyumba na kuwekewa umeme na Wasamaria wema baada ya nyumba yake kuharibiwa na tetemeko la ardhi la mwaka 2016 na kushindwa kukarabati kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Viongozi na baadhi ya watendaji wa serikali waliofika nyumbani kwake kwa ajili ya kumuona na kumpongeza kwa kuokoa maisha ya kina mama hao na watoto wao, walimkuta akiishi katika nyumba iliyojaa nyufa na baadhi yao kuanza mchakato wa kumjengea nyumba ya kuishi kama shukrani kwake.
Nilikuwa nawasha kibatari, sasa nimekipa kwaheri. Napenda kumshukuru naibu wetu Steven Byabato. Nashukuru shirika la TANESCO.
Tulianza ujenzi hapa, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi huu wa 7. Wakati tunajumlisha kuangalia waliotupa mbao, simenti, misumari, waliotoa cash money, jumla mpaka hii leo tulikuwa karibu kama kwenye milioni 11 kasoro.
Sisi TANESCO sasa tumeona ni wajibu wetu na sisi kushiriki kwa kufikisha huduma ya umeme. Tumemfikishia umeme bila kumtoza gharama yoyote.
Lakini leo nishukuru Mungu kwamba nyumba imefikia hatua nzuri, hatua ambayo inaridhisha kwa kweli. Na niseme tulichokifanya hapa, kila mtu kwa mchango wake, kila mtu ameweka nyumba mbele za Mungu.